Wakulima kisiwani Pemba wametakiwa kuweka mbinu mbadala katika shughuli zao za kilimo ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha wanapata mavuno bora. Wito huo umetolewa na afisa mdhamini Wizara ya Kilimo Pemba, Injinia Idris Abdallah, wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya kilimo kwa wajasiriamali kupitia mpango wa AgriConnect katika mradi wa Kuza Kilimo Kwanza KUZA chini ya taasisi za AHA, TAHA na TRIAS huko katika ukumbi wa Wizara ya Fedha Pemba. Amesema siri kubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni kujipanga vyema katika kufuata miongo ya mvua, kuchagua mbegu bora pamoja na kufanya matayarisho mazuri ya shamba ili kuendana na wakati.
Unapoona kwamba, na uzuri ni kwamba serikali kwa kupitia TMA inatoa projection ya mvua zitakuwaje kwa mwaka mapema sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe jipange kwamba unajua mara hii hakuna mvua, mara hii mvua zipo. Fuatilieni yale mambo, msidharau. Kama nyinyi ni wakufunzi na nyinyi wakulima, yale yanasaidia. Mtajua kwamba kama kuna mvua nyingi, manake tunawahi kupanda, tutumie mbegu ambazo zinahimili hali za maji, yani mvua, au tuchelewe kupanda, au yani kuna chezeni na zile mbegu na aina za mbegu na duration, kipindi kile cha mbegu kufika kwa uzazi, matayarisho ya shamba mapema, kuchelewa, ndio siri ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa upande wao, mwakilishi kutoka taasisi ya AHA Maria Kebres na mratibu kutoka taasisi ya TRIAS Drofrian John Welji wamesema lengo kubwa la mafunzo hayo ni kuangalia changamoto za wakulima na kuzigeuza kuwa fursa ili waweze kuzalisha zaidi, huku wakiangalia namna ya kuongeza mnyororo wa thamani mazao yao kwa lengo la kupata tija zaidi.
I want to say just a few words about the origin of BUS. BUS originated in Germany in 1990 and was designed to support farmers in adapting to an ever-changing agri-food system.
Kufanikiwa mradi wetu huu tumefanikiwa kutokana na ushirikiano mkubwa sana wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo na wizara zingine katika level ya TAMISEMI au Local Government Authority kupitia ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kupata mbinu mpya ya kilimo na sasa wanaimani kwamba wataweza kulima kilimo chenye tija kwao na taifa.
Mwanzoni kabla ya ujasiriamali kupata mafunzo, nilianza na vifaranga wa kufuga kama vifaranga 100, lakini sasa hivi nina uwezo wa kumiliki vifaranga 200 kwa wakati mmoja na nikavishughulikia ipasavyo na wakakua kwa wakati.
Haya ni mafunzo ambao yako hasa kiuchumi, namna mtu ambavyo anaweza kufikiri katika sekta ya kiuchumi, namna ambavyo anaweza kutumia ile concept ya jicho la ndege kuangalia fursa zilizomzunguka akaweza kuzitumia katika maeneo yake. Kwa hivyo hii inampa mtu uwezo wa kuanza kubuni mambo mbalimbali katika mazingira ambayo yeye anaishi, na vile vile anaweza kupata uwezo wa kuwasaidia wengine, kuwaamsha ili waweze kuwa ni wabunifu katika maisha yao.
Mafunzo hayo ambayo yameendeshwa kwa kipindi cha miaka 4 kwa awamu tofauti yamewashirikisha wakulima 3698 kwa Unguja na Pemba yakiongozwa na wakufunzi 29. Hatimaye katika hafla hiyo wajasiriamali waliweza kuonesha bidhaa zao kama ni kielelezo cha mafanikio ya mafunzo hayo, huku wakikabidhiwa zawadi kwa waliofanya vyema. Khadija Kombo, Pemba.